Mambo ya siasa saa hii tuachane na ile mingi ya kuchoma nchi, ama namna gani? Tuachane na mambo mingi ya kuchemsha nini nchi. Lakini kile ningetaka kusema ni ya kwamba this country belongs to all of us. This country is so important, and as leaders we have the greatest responsibility to bring the temperatures down. It is not necessary. It is not worth anything to continue bickering, making a lot of noise, fighting one another when we have an opportunity to serve the country. So let's concentrate na ile mtu kazi alipewa naye, na tujue ya kwamba nguvu inapeana na mwananchi. Nguvu inapeanwa na nani? If kama nguvu ingekuwa inapeanwa na wabunge wachache, we would have changed our electoral system ili tuwe rais anachaguliwa kwa ofisi ama kwa boardroom ama naibu yake ama mwingine. But as long as tulipiga kura, wacha tufuatilie Kenya sababu tuko na katiba, tuheshimu maofisi yale yametengwa na katiba, na ili tuweze kuhakikisha Kenya yetu remains peaceful. It is very, very necessary. Wacha niwaambie, unless you really get yourself to a situation whereby unapata shida ndio unaelewa what peace is all about. I am telling the leaders of this country and everybody else, please, we have a responsibility to secure our country. I remember with a lot of pain and tears the many hours we spent in 2007 amending the constitution to allow a coalition government when the Kenya was burning. Nobody would want to get this country there again. So let us be cautious. Let us really be diligent enough as leaders in this country. Let us not take the peace that we have in this country for granted.
Group iji ya Zoe nikenda bakaomba we empower the community, the society. Ikumbikite ara. Kwina ithanduku riria rina mbeca iria bumba gutumira the rest of your life. Na ithira, ithi arabwithia atia? Harakua. Ni torone, riria twomba kuona antu bagututethia, na kinya batwi natwi tuka.
Priests aturombethie, tibu? Then tuka distribute.
Antu ba kianda baandre.